Aliyewahi kuwa msemaji wa timu ya Simba Sport Club pamoja na timu ya Yanga Sport Club, na si mwingine bali ni Haji Sunday Manara, katika nyakati mbili tofauti ameibuka leo na kusema kwamba kupitia chombo cha habari cha Clouds FM amesema kwamba hajawahi kuwa na mahusiano mazuri kabisa na Engineer Hersi Said mpaka sasa hivi tangu aingie katika timu ya Yanga Sport Club. Hivyo hivyo pia amesema kwamba hajawahi kuwa na mazungumzo mazuri na kocha Miguel Angel Gamondi, na anasema katika siku ya wananchi ambapo timu ya Yanga Sport Club walikuwa ni kilele chao cha siku ya wananchi, wakati ambapo Haji Sunday Manara alipokutana na Miguel Angel Gamondi, inasemekana kwamba Miguel Angel Gamondi alimwambia kwamba ulikuwa unataka nifukuzwe katika timu hii hapa hivi na unataka pia niondoke, sitaka niondoke. Alimwangalia kwa jicho libaya sana, na vile vile pia alikuwa ameshanyimwa access ya kufika katika timu ya Yanga Sport Club, nikimaanisha kwamba kukutana na wachezaji wa timu ya Yanga Sport Club na kutoa pia matamshi kuhusiana na timu ya Yanga Sport Club, nikimaanisha kwamba kama msemaji wa timu ya Yanga Sport Club, kwa sababu Engineer Said alisema kwamba anamtambua tu Ali Kamwe kama msemaji wa timu ya Yanga Sport Club. Lakini kumbuka kwamba hii hoja imekuja baada ya kuonekana kwamba timu ya Yanga Sport Club imeweza kufungwa jumla magoli 3-1 dhidi ya timu ya Tabora United. Na ukumbuke kwamba Haji Sunday Manara ni mtu ambaye ana tabia ya ukinyonga, nikimaanisha kwamba anakuwa na tabia kama vile kubadilika badilika mara kwa mara. Mara leo utasikia anaisifia Simba Sport Club, na kupitia katika TV leo amesema kwamba timu ya Simba Sport Club inatakiwa izidi kuheshimiwa kwa sababu mwaka 1974 ni timu ambayo ilifika nusu fainali ya klabu bingwa barani Afrika. Hivyo basi ni timu ambayo inafanya mambo ambayo klabu ya Yanga Sport Club inakuwa inafuatia hapo nyuma. Kwa hiyo inamaanisha kwamba huyu jamaa ni nyoka, anang'ata na kupuliza katika pande zote mbili, na hatujafahamu kama ni kwa maslahi yake binafsi au ni pale ambapo anapokuwa ametelekezwa anatafuta njia ya kujiliwaza, ikimaanisha kwamba njia ya kuumiza upande wa pili kwa staili kama hizi hapa hivi. Lakini alienda mbali na kusema kwamba pia yeye kama Haji Sunday Manara ni mtu ambaye anapokea mshahara mrefu sana zaidi ya mchezaji wote yule pale katika timu ya Yanga Sport Club. Kwa hiyo anamaanisha kwamba hata kama Yanga Sport Club wasipomlipa katika utendaji wake wa kazi ndani ya timu ya Yanga Sport Club, ana maisha mazuri sana ya nje ambayo anampa maisha na mpunga mrefu sana. Je, kama mdau uko na maoni gani kuhusiana na maneno yake hapa hivi? Unaweza kwa comment, kwa subscribe, kwa like na kushare, kwa sababu Waswahili wanasema kwamba akiba ya maneno ni mtaji tosha katika maisha. Unaweza ukachapa comment yako hapo hivyo, ukasubscribe, ukalike na kushare.